Za uongozi ndani ya msikiti. Kiongozi yote katika msikiti lazima awe na sifa maalum. Hapa nimeweka A, B, C, D na E. Kwa ni sifa ngapi hizi? Nne. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sifa ngapi? Sifa tano. Lakini sifa za kiongozi wa msikiti ni zaidi ya 12 mpaka 17. Yaani wewe ukiwa ni kiongozi wa msikiti, ukiwa imamu, ukiwa labda ni bilali, ukiwa ni katibu, ukiwa ni mjumbe wa msikiti wa ile kamati ya msikiti, lazima uwe umesheheni na sifa zaidi ya 10, ndio unakuwa kiongozi bora. Ukipungukiwa na sifa hizi, we ni bora kiongozi, na kiongozi bora ndio tunamhitaji sisi katika nini? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni kiongozi aliye bora, ajue kile ambacho anachokifanya katika nini, katika uongozi wake. Kwa mfano, katika sifa za uongozi, sifa ya kwanza kabisa tumeandikaje? Huruma. Na kila kipengele kimoja kina aya na kina hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo yapo kwenye Qur'ani haya, lakini Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ametuwekea ule urahisi, yani unatoa kwenye mujmal unakwenda katika mubini unaitwa fani ya usuli fiqh. Kwa tumewekewa ni wazi kabisa kwamba kiongozi sifa ya kwanza lazima awe na huruma. Hauwezi kuwa wewe imamu wa msikiti hauna huruma na waumini wako, haiwezekani. Huruma ni kitu kinafahamika. Ndani ya huruma huwa kuna mahaba, ndani ya huruma huwa kuna mawada, mahaba na mapenzi. Ndani ya huruma kuna muafaka, sawa bana. Ndani ya huruma kuna kushirikisha wenzao katika mambo yote. Ni sifa za nini? Za huruma. Kiongozi lazima na huruma. Usiwi mkatili mkatili, usiwi ni mbabe madhara ni imamu, basi ni mimi ndio imamu nimesema. Uwe na ile huruma ya aina mbalimbali, jambo ambalo nafikiri mtakuwa mnalifahamu mashehe zangu. Hii ni sifa ya kwanza ya imamu hii. Kwa hiyo hakuna ubabe katika imamu, hakuna ubabe katika mwenyekiti wala katibu wala bilali wala mjumbe. Uwe na huruma, na ukiwa na huruma, huruma huwa inazaa mapenzi, au sio? Huruma inazaa mwafaka mzuri katika jamii ya Waislamu. Sasa hii inakuwa subira, na Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin. Hapa yote hizi ni ibada. Kama kiongozi hana subira, hauwezi ukawa wewe ni kiongozi bora. Tukianza kwa mfano kwa imamu, lazima ajivike vazi la kuwa na subira katika nini? Uimamu wake. Unaweza imamu ukakutana na changamoto kubwa katika uimamu. Kama hauna subira, unaweza ukafanya maamuzi ya ajabu, mimi ninaviacha, ukatukana matusi, ukatukana wazee na kadhalika, kwa sababu hauna nini? Mfano, unaona hapa mlichokifanya nyinyi kwangu leo, mmetumia nini? Mimi nimesema nitafika saa 4, si ndio nimeombea katibu wangu, lakini hamkujua nilichokipata katika changamoto nini ya usafiri. Lakini nimefika hapa karibu saa 5 na madakika, nimewakuteni mpo, hamjalalamika, hamjafoka, hamjaingiwa na chochote ghila katika nafsi zenu. Mmetumia kipengele gani? Kwa hiyo subira ni jambo kubwa ndani ya utawala. Kwa hiyo imamu lazima una nini? Na subira. Anaweza akaambiwa neno likamuudhi. Niwapeni mfano kidogo. Anaweza akawa imamu ni watokea mwaka 60 kidogo, ndo alisoma zamani. Lafudhi yake ikawa iko tofauti na kijana wa kisasa kutoka markazi au Darul Maarifa ya Mufti kule katoka, ameiva vizuri, alafu anakuja hapa Ijumaa, akishafika anamsikiliza imamu wangu pale wa Sheikh Umar.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Huyu ni imamu Sheikh Umar anaswalisha. Anakuja kijana wa Darul Maarifa katoka kwa mufti ameiva. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naona mbwembwe hizo.
Naam.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Anakatakata zile tasajili kwenye balaa.
Naam.
Sema marhaba.
Marhaba.
Anasifika. Imamu akikosa subira atakimbia na msikiti. Ni uadilifu. Jamani, si aya ziko nyingi? Zinasema adilu na hadithi si nyingi, ni jambo lipo. Kwa hiyo huwezi kuwa ni kiongozi wa msikiti wewe ukawa sio mwadilifu. Ni moja katika sifa kubwa. Kwa mfano, imamu ndo haswa anatuswalisha, lazima awe ni mwadilifu huyu. Kama wewe si mwadilifu, hufai kuwa imamu.
Muhasibu wa msikiti lazima uwe mwadilifu. Kama si mwadilifu, tutakupa shilingi 10,000 za Ijumaa tumechanga, 3,000 tutapeleka sokoni mahindi. Afu tudanganye sisi. Wewe sio mwadilifu. Muhasibu nani? Mwadilifu. Katibu lazima uwe mwadilifu. Uadilifu wa kifedha, uadilifu wa kuzungumza, uadilifu wa utendaji kazi. Lazima kiongozi uwe ni mwadilifu na uonyeshe uadilifu wako kwa wale unaowaongoza. Wafikie mara sema bana, imamu wetu, katibu wetu, muhasibu wetu ni mwadilifu. Kwa mfano, muhasibu anaweza akachukua kesho si Ijumaa, mkachanga mkapata 35,500. Akaja jamani, Ijumaa 35,500. Alafu tali kaungua lile. Tali kishaungua la shilingi 3,500. Anakwenda muhasibu anabana, tali imeungua. Muhasibu anachukua 3,500 katika 35,500. Anakuja anawaambieni, jamani, zile hela zenu ni 35,500. Mnakumbuka? Naam. Tali iliungua, nimenunua shilingi 3,000, kule ni 3,500, walipunguzia 500. Kwa hiyo nimenunua shilingi 3,000. Kimebaki kiasi kadhaa. Hadha adili. Huyu ndio nani? Mwadilifu huyu. Kwa kama huna uadilifu mambo yanaharibika katika sekta yoyote, hata katika majumba yetu. Ukiishi na familia wewe sio mwadilifu mwanamume, unakuwa ni mtu ambaye ni mdhabdhabina tu, hufai kuwa baba mwenye nyumba wala kiongozi. Kwa hiyo ni sifa ya uadilifu ipo kwa kila mtu, kuanzia mjumbe, kamati yote, bilali yule wa msikiti, katibu wa msikiti, katibu wa kata, shehe wa kata, kamati ile halmashauri ya BAKWATA kata yote, baraza.